Maombi ni dawa. Usiku wa manane umefika, tuingie kwenye maombi ya usiku wa manane. Ni muhimu sana kufanya maombi ya usiku wa manane. Jitie nguvu, pambana, ng'ang'ana, amka uombe. Ratiba ya kuomba usiku wa manane sio rahisi. Mungu anaweza akakupa Roho Mtakatifu ukaamka muda huo, lakini kufanya maamuzi ya kuomba inahitaji ujikane. Ni kweli kabisa, wengi wanapata nafasi ya kuamka usiku wa manane, lakini hawawezi kuomba. Wakitaka kuomba wanasikia uzito, wanasikia kuna hali fulani inakuja na wazuia kuomba, wanasikia kuna kitu kinasimama kifuani. Mwingine anasikia usingizi wa ajabu na mvamia. Mwingine anasikia anakosa nguvu ya kuomba, anasema pengine nijaribu kutumia simu, baada ya muda pengine atapata nguvu ya kuomba. Ndio kwanza simu inampoteza kabisa. Nataka nikutie nguvu, kama Mungu amekupa nafasi ya kuamka kuomba, omba. Maana huwezi kujua ni kwa nini Mungu ametaka uombe. Mungu anapokupa nafasi ya kuomba, kipindi ambacho hauna shida, hauna changamoto, ni kipindi ambacho unaweka akiba maombi yako. Wakati ambao unasema kwamba huu ni wakati wa kupumzika, ni wakati wa kuomba. Jitie nguvu, omba. Maombi ni vita, maombi ni mapambano. Kuna watu ili mfanyikiwe lazima upigane vita. Kila mmoja na neema yake ya kufanyikiwa kwenye mambo yake. Wewe ambaye kufanyikiwa kwako kuna vita kubwa, usikubali maisha yako kumpa adui nafasi kirahisi namna hiyo. Usipoomba umemrahisishia shetani kazi. Yaani umefanya ushindi wa upate kiurahisi. Umefanya aweze kupigana na wewe pasipo kutumia namna yote ya mapambano. Jitie nguvu, omba. Ushindi uko upande wako. Mungu anataka utamke tu. Katika matamko yako kuna majibu yako. Katika kutamka kwako kuna matokeo yako. Jitie nguvu, jitie nguvu, mwambie Mungu naomba unisaidie. Mwambie Mungu naomba unitie nguvu, niwezeshe. Nakataa roho ya usingizi, roho ya uzito, roho ya uchovu, roho ya mazoea kuomba. Umeweka mazoea, unaomba kwa mazoea. Mwambie Mungu naondoa mazoea, naomba unipe roho ya maombi. Nilishakufundisha wakati mwingine, andaa mahali pa kuombea, andaa madhabahu nyumbani kwako, tenga eneo rasmi la kufanyia maombi. Mwambie Mungu, hapa nimekuja kufanya maombi na wewe, hapa nimekuja kutafuta. Piga magoti wakati mwingine, mlilie Mungu mahali hapo. Mwambie Mungu naomba nikuone, Mungu naomba niyaone majibu ya maombi yangu, Mungu nimekuja kwako. Nguvu ya magoti na nguvu ya maombi ya magoti ni kubwa. Wakati mwingine baada ya kupiga magoti unasimama, unalikamata anga, unalitawala anga, unazungukia chumba chako, nyumba yako. Mungu anapokupa nafasi, unachukua na maji, unanyunyiza kidogo kidogo kila pembe, kila eneo. Unasema nateka nyara, naachilia ulinzi wa nguvu za Mungu, naachilia amani, naachilia wepesi, navunja mikataba yote, navunja maagano yote, navunja kila wapelelezi, navunja kila wakuu wa anga, milio ya ndege, ya wanyama, vitisho vya kila namna na vikataa. Naweka nguvu za Mungu mahali hapa. Utalala vizuri, utaamka kesho yake mambo yako yataenda vizuri, mipenyo yako itaenda vizuri. Una malengo yako, pata muda wa kuyakabidhi mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nakabidhi malengo yangu kwako, nakabidhi ndoa yangu kama una ndoa kwako, nakabidhi familia yangu, nakabidhi watoto, nakabidhi hiki na kile, biashara zako. Kuna mambo yako ambayo unatamani Mungu akusaidie, unapata nafasi ya kuiombea. Usiku wa manane, usiku wenye utulivu, ni usiku ambao unaweza ukapata msukumo wa kuomba kwa muda mrefu. Nami nakutia nguvu kwa jina la Yesu. Wewe Mungu amekutenga kama muombezi, Mungu amekutenga kama muombaji, Mungu amekutenga kama mpambanaji wa kiroho. Na wewe kupitia wewe utaenda kuleta majibu kwenye familia. Kupitia wewe Mungu ataenda kujidhihirisha kwa namna ya ajabu katika mahitaji yako. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisaidie. Nakataa uzito wa kuomba. Ewe pepo la uzito wa kuomba, niachie kwa jina la Yesu. Uzito wa maneno, toka kwa jina la Yesu. Achia niombe na ukamata usiku wa leo ukawe ni usiku wangu wa kuomba katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakualika kwenye maombi yangu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake na kujiambatanisha pamoja nami. Nami naungana naye usiku wa manane huu. Tunalikamata anga, tunaliteka likawe la kwetu, tunalimiliki anga kwa jina la Yesu. Tunamzuia mkuu wa anga anayepanga mipango yoyote. Kama kuna uchawi unaendelea kwa siri, kuna vitu vibaya vinaendelea kwa siri, tunavinyamazisha kwa jina la Yesu. Natumia nafasi hii Bwana kuomba rehema na msamaha. Ni kweli sisi ni wanadamu, tunakukosa katika mengi, tangu asubuhi mpaka usiku ni mengi tumekukosea Bwana. Tunaomba huruma yako ili tusije tukawa tunaomba kumbe maombi yanaturudia tena kwa sababu ya dhambi na matendo yetu mabaya. Neno lako linasema kwamba basi kama kuna mtu akisema hana dhambi anajidanganya mwenyewe na kumfanya Mungu aliye ndani yake kwa muongo. Baba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba huruma yako Mungu. Tumekukosa, tumekutenda maovu na dhambi nyingi. Mungu turehemu, ili Adui asipate nafasi ya kutushtaki, ili adui asipate nafasi ya kutushtaki katika jina la Yesu. Baada ya kupata amani ya toba, ingia sasa kwenye maombi ya kukamata na kutiisha kila mkuu wa anga mahali hapo. Kamata, tiisha kila vinavyoinuka, kamata, tiisha kila mipango ya shetani, roho za hofu na vitisho, ndoto mbaya, maagano ya kipepo, roho za mauti. Kamata, piga kwa jina la Yesu. Wale maadui zako wanaokutumia vitu vibaya, wale maadui zako, watesi wako wanaokutumia mashambulizi, unao nafasi sasa kumwambia Mungu. Biblia inasema kwamba njooni tusemezane, asema Bwana. Mwambie Bwana, nimekuja kusemezana na wewe. Kila mtesi anayekutesa anza kumshtaki kwenye madhabahu ya Bwana. Nawe pindua kila utawala wa giza, pindua kila wachawi wanaopanga mikakati na mipango usiku huu. Wao walishaluka, wao wameluka kwenye nyumba yako, tunaharibu kwa jina la Yesu. Natuma kombola la moto kila kona, kila pande, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Kila adui yako, kila mbaya wako, mpinzani wako, wako watu tunacheka nao, tunaishi ni watu wazuri kwetu, kumbe ni maadui na maajenti wa kipepo. Shambulia kwa jina la Yesu, shambulia kwa damu ya Yesu. Itumie damu ya Yesu kwenye maombi yako, tumia damu ya Yesu, maana neno la Mungu linasema kwamba Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu yake ya kunyunyiza inenao mema kuliko ya Habili. Tumia damu ya Yesu sasa, tumia damu ya Yesu kila mahali. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kila kona, kila pembe. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye maombi yako, kwenye kona nyumba yako, kwenye mambo yote, kwenye vibambaza vyote, achilia damu ya Yesu katika jina la Yesu. Lipua uchawi, lipua uganga, lipua waganga na mapepo, lipua kila nguvu za giza, vinyamkela, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga mauzauza hayo, piga kwa jina la Yesu. Hizo ilizi zao tunaharibu, tunafyatua kwa moto, tunasambaratisha, tunaharibu mkuu huyo, malikia wa kipepo, huyo malikia wa giza, huyo mfalme wa kuzimu, tunamkemea kwenye eneo hilo. Au wachawi na vikosi vyao tunaviharibu kwa jina la Yesu. Au waganga na majoka yao, piga hayo majoka yote, piga hao ndege wote, piga vitisho vyote, piga wanyama wote wanaotumwa kwa ajili ya kutisha, wanaotumwa kukupa hofu, haribu kwa jina la Yesu. Kamata biashara yako na kazi yako, anza kuombea uchumi wako, tuma nguvu za Mungu, komboa, weka ulinzi kwenye uchumi wako, kwenye vyanzo mapato yako, alika nguvu za Mungu, alika uponyaji wa kimungu katika jina la Yesu. Ukomboe uchumi wako, komboa malango ya fedha. Kama kuna magonjwa na kufuatilia, jitenge na magonjwa, yakatae kwa jina la Yesu. Vua roho ya magonjwa, nami nakuombea, pokea uzima. Kama kuna mahali unaumwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uzima. Kuna jambo linakusumbua, kuna uchungu umekaa moyoni, huo uchungu utoke, hayo maumivu yatoke, hiyo tatizo litoke. Kuna vitu vimejipanga kwako, vimekuumiza moyoni mwako, vikuachie kwa jina la Yesu. Pokea amani katika jina la Yesu. Mambo yako yamekuwa yaendi, yanakwama kila mahala, unakata tamaa, roho ya kukata tamaa, roho ya hofu, roho ya mauti, toka, toka usiku wa leo, toka usiku wa leo, toka usiku wa leo. Ninakushambulia, ninakuapisha, mwachie mtu huyu sasa, si wa kwako, si mahali pako. Tunakemea, tunapiga nguvu za giza na sambaratisha. Toka kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Mungu inashuka, hiyo nguvu ya Mungu inashuka hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, ipokee hiyo nguvu ya Mungu. Inafanya operation na kuondoa kila matatizo, na kuondoa kila magonjwa, kuondoa kila maumivu, kuondoa kila mashambulizi, kuondoa kila watesi wanaosimama kinyume nawe ili kukutisha, ili kukuletea vitu vibaya. Hiyo vita iliyoinuka kwako na ishambulia na ipiga kwa jina la Yesu, iondoke, sambaratishe au maadui waliojipanga washindwe kwa jina la Yesu. Mungu na akutetee. Mungu amekupa neema kuomba. Ombea familia yako sasa, ombea ndugu zako sasa. Kuna wengine wako hospitali wanaumwa, wengine wako magerezani kwa kesi za kusingiziwa. Omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao. Wengine hawajapata nafasi ya kula, wengine hawajapata nafasi ya kumtumikia Mungu kwa sababu shetani amewafunga kwa roho chafu zimewakaa. Sambaratisha hizo roho. Omba hata kwa ajili ya ndugu zako, omba hata kwa ajili ya familia yako. Kuna watu walisema uwaombee, chukua nafasi sasa kuwaombea, omba kwa ajili yao. Wengine wako mbali na wewe, wengine wamesafiri, wengine wako mbali huko, walisema mtuombee, omba kwa ajili yao. Kuna jambo ulisema utaliombea, liombee sasa. Una mahitaji yako ya siri, una safari, una mipango yako fulani, una vitu vyako unatamani Mungu akusaidie. Kuna mtu amekukataa, kuna mtu amebadilisha matokeo, kuna vitu vyako vimeenda tofauti. Mwambie Bwana, nimekuja sasa mbele zako, naomba unisaidie, naomba usaidie mahitaji yangu. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Kuna jambo ambalo ni haja ya moyo wako, pengine unahitaji kazi, pengine unahitaji ndoa, pengine unahitaji biashara zako zifunguke, pengine unahitaji Mungu akusaidie, mambo ya familia yamekuwa ni magumu. Mwambie Mungu nisaidie. Roho za magomvi, roho za mashambulizi zimekukamata, mwambie Mungu Nisaidie, peleka mahitaji yako ambayo uko nayo, kila mmoja na mahitaji yake. Umefungwa na roho za ulevi, umefungwa na roho za zinaa, umefungwa na mandoto mabaya, umefungwa na roho ya kujikatia tamaa, mawazo machafu yamekaa ndani yako, yote yakuachie kwa jina la Yesu. Ninakufungua vifungo vyote, ninakufungua vifungo vyote katika jina la Yesu. Kila kifungo toka, kila kifungo katika jina la Yesu. Hayo malengo uliyojiwekea, Mungu na akusaidie. Mungu na akutetee. Hiyo mipango uliyoiweka mbele yako, Mungu akusaidie. Mungu akulinde kwa jina la Yesu. Alika ulinzi wa nguvu za Mungu, kataa visasi, kataa malipizi. Kila anayetuma visasi kwako kwa maneno, kila anayetuma visasi kwako kwa siri au kwa wazi, visifanyikiwe. Mungu akulinde. Mungu alinde maombi yako. Kila ambalo umemwambia Mungu akusaidie, Mungu namuomba kayajibu maombi yako. Malaika wa moto wakaambatane na maombi haya. Roho Mtakatifu akusaidie, akupe nguvu ya kuomba zaidi, aitengeneze nafsi yako, akutengenezee mahusiano mapya na Mungu katika jina la Yesu. Amen. Naitwa Mchungaji Godwin Ndelwa, ambaye nimekuombea na nimeomba nawe katika maombi ya usiku wa manane. Yarudie maombi haya. Haina maana ni mwisho wa kuendelea kuomba. Endelea kuomba kwa mahitaji mengine uliyokuwa nayo. Hii ilikuwa ni kukutia nguvu na kukupa wepesi wa kuomba. Unatamani kupokea vipindi vya kiroho moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp, niandikie jina lako na hitaji lako, au kama unahitaji nikuweke kwenye ratiba ya maombi au vipindi vya maombi, basi niambie, naitwa fulani kutoka sehemu fulani, naomba uniweke kwenye vipindi vya maombi vya kila siku, nami nitakuadi kwenye vipindi vya maombi. Sio group, lakini kuna mfumo ambao unaufanya ambao unaweza kukuhudumia moja kwa moja. Lakini pia unasikia msukumo kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Unasema, mtumishi wa Mungu, natamani ni support huduma yako. Huduma ni gharama, mtumishi wa Mungu unanisikia, ili wafikie wengi na ikufikie wewe. Kuna gharama, tunatumia studio, tunatumia vitu vingi. Kwa hiyo unapoweka sadaka yako ni mbegu kuifanya huduma iweze kuwafikia wengi zaidi. Unabarikiwa na huduma hii. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka au namba iliyoandikwa WhatsApp. Jina ni Godwin Ndelwa. Mungu wa mbinguni akubariki. Mitandao yote ya kijamii, andika maombi ni dawa au maombi tiba. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.